Dallah kutoka Kenya, Nairobi. Mambo vipi?
Mambo shwari kaka, niambie.
Bana fresh, habari ya Nairobi?
Ah, huku kuko poa tu bana, 254, mambo safi.
Kitu gani hasa ambacho kina trend sasa hivi Kenya ama Nairobi kwa upande wa burudani?
Kwa upande wa burudani, ukiachia mambo hizi nanio tuzo walizopata kina Kodhe kina nani, jambo lingine ambalo sasa hivi kidogo watu wanalizungumzia hili swala la Harmonize kuonyesha madharau waandishi wa habari.
Okay. Kwa hili ni limechukua nafasi kubwa zaidi kuliko hata hizo tuzo ambazo wakina Tuva wameshinda za Afrima.
Ndio. Ndio, limechukua kidogo, lina nafasi, maana kama jana kuna magazeti pia yalipata kuiangazia, na tangia Jumamosi pia kuna mitandao hizi blogs nini zimekuwa zikiangazia kitu hichi, maana ni dharau kubwa sana aliyoonyesha waandishi, na waandishi wengi hawakupendelea hili jambo.
Ommy, nimepita katika blogs nyingi za Kenya, lakini pia nimejaribu pia jana nimejaribu pia kupita pita katika magazeti ya Kenya asubuhi. Nimekutana na history ya Harmonize kuonyesha madharau waandishi wa habari Kenya, naona kama imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Ni nini hasa kilitokea Ommy?
Ndio.
Kwa sababu najua wewe ni mwandishi wa habari za burudani na ulikuwepo eneo la tukio.
Unajua tukio lenyewe lilitokea siku ya Ijumaa. Mwanzo ilikuwa Ijumaa hiyo Harmonize alikuwa anakuja Kenya kwa ile release party ya ile nyimbo yake mpya Uno. Sasa katika hiyo tour yake ilikuwa azungumze na waandishi wa habari. Sasa communication ambayo tulipata asubuhi ni kuwa alikuwa azungumze na waandishi wa habari saa 5. Haya, baadaye tukaja tukaambiwa hiyo saa 5 haitawezekana. Ikapelekwa mpaka saa 9. Saa 9 pia habari wakawa na ile subra kusubiri mpaka saa 1. Saa 1 ilipofika waandishi wa habari walikuwa hapo katika hicho chumba katika hoteli moja ama sehemu moja ya burudani Nairobi inaitwa Blue Door, ambapo ndo press conference hiyo ilikuwa ifanyike, media briefing. Sasa waandishi by saa 1 walikuwa washafika, wamekaa hapo wanamngojea Harmonize. Harmonize akaja jisali moja baadaye saa 2 na dakika huko. Alivyokuja akaja hapo na haraka haraka nini, akakaa akatuzungumzisha, haikufika hata dakika 4. Hakuzungumza na waandishi wa habari hata zaidi ya dakika 4. Ilikuwa kama dakika 3 hivi. Na akaanza kuleta masharti yake, maswali ambayo hataki kuulizwa, na maswali yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na lebo ambayo ilitoka ya WCB. Na kama unavyojua sasa hivi Harmonize, huwezi ukamchukua Harmonize kwa media ukafanya na Harmonize media interview ama ukafanya naye kipindi bila kumuuliza mambo ya WCB.
Kweli?
Maana ile ni kitu inamhusu moja kwa moja, ile ni kitu inamhusu moja kwa moja, na ile ndio kati ya vitu ambavyo bado pia viko hot kwa vyombo vya habari, mambo na entertainment. So yeye hakaa hataki kuulizwa ile maswali. Na dharau ambayo alionyesha watu kabisa ni akainuka akatoka katika kile chumba cha mazungumzo na waandishi wa habari, wakati mwandishi mwingine wa habari alikuwa ashasimama ataka kumuuliza swali. Yeye akamwacha yule mwandishi hani, yeye akatoka kaenda zake. Baada ya kuweka pale waandishi masaa yote hayo, akaja jisali moja baadaye hata kuzungumza na sisi dakika 4, haikufika dakika 3 tu, akaleta masharti yake, alafu anaonyesha waandishi wa habari madharau kuwa mtu anaamka anataka kumuuliza swali, lakini akajifanya na haraka, mara mabodyguard wake hao washajifanya wanaclear njia, wanamtoa. Kwa hiyo iliudhi kila, ilikera kila mwandishi wa habari. Ndio maana unaona waandishi wengi wa habari wakaenda katika mitandao ya jamii wakianza kusema sasa inabidi Wakenya, inabidi tuanze kusupport watu wetu, inabidi tuanze kusupport muziki wetu, maana sasa mtu kama huyu amekuja anatuonyesha madharau. Ndio maana waandishi wengine wa habari wakaanza kusema kuwa Harmonize ni trash, yani ni takataka. Wengine wakasema hawatawahi kwenda katika kumcover wala katika kwenda kwa event zake. Na huo huo usiku wakati wa nanio yake hiyo party, hiyo release party ya hiyo Uno, hakuna hata mwandishi wa habari mmoja alioenda.
Ndio.
Hakuna hata mwandishi habari mmoja alienda kutokana na hilo tukio, maana walikuwa wameudhika sana. Na waandishi sasa hivi wanakuwa wanalalamika sana, ni wakali sana na Harmonize. Wanasema Harmonize anatuonyesha dharau, inabidi sasa hivi Wakenya tuanze kusupport tu wasanii wetu.
Na katika muda wa dakika 3 ambazo alipata nafasi ya kuzungumza, alizungumza nini hasa?
Yeye alikuwa anazungumzia tu kuhusu hiyo Uno, sijui mpate YouTube, sijui nini, msubscribe nini, yani mambo tu, yani vitu havina maana, havina msingi, yani vitu ambavyo wewe mwenyewe hata ukikaa kama mwandishi wa habari haviwezi tengeza habari. Wewe utaweza enda kukaa kutengeneza habari ya mtu ambaye akwambia subscribe channel yangu, yani vitu ambavyo havina msingi. Ndio maana waandishi wa habari wakaudhika. Yani pale ilikuwa inabidi, yani tulienda kambe ni mashabiki, si waandishi wa habari, maana ile kazi mbele tupeleka pale hukuweza kufanya ile kazi, badala ya kufanya kazi ulitoka umeudhika, hakuna kazi yote uliofanya. Na cha kushangaza ama cha kuumiza zaidi, unajua kuna kampuni moja hapa ndio ilikuwa imechukua hiyo jukumu la kumsaidia mambo ya media briefing. Sasa hao watu kutoka kwa hiyo kampuni wakajaribu kuzungumza naye, wakamwambia, huo ni wakati anatoka, wakajaribu kumwambia jamani, si angalau ufanye interview ya one on one na hao waandishi wa habari. Akasema no, na akaenda zake. Unaona Sasa hiyo kitu imeuma sana watu.
Lakini baadaye Harmonize alionekana kwenye kipindi cha 10 over 10 cha Citizen TV na mimi nilikitazama vizuri sana kutoka Tanzania. Ilikuwaje akaenda kwenye kipindi cha 10 over 10 cha Citizen TV?
Ndio. Hiyo ilikuwa ameshakuwa booked hiyo. Hiyo interview ilikuwa ishakuwa booked. Unajua kile ni kipindi cha every Friday nini mambo ya entertainment. Sasa hiyo alikuwa ashakuwa booked, ndio hiyo interview yake alikuwa akaenda huko. Na kati ya sababu mbe pia alikuwa watu wake walijaribu kuleta leta kwa kuwa ati hakutaka kukasana kwa interview ni ati kwa sababu kwa ajili ya hicho kipindi, ati apate muda kwenda kipindi. Sasa ukiangalia waandishi wa magazeti pia wanaangalia, oh, kwa hivyo huyu anajaribu kutubagua sisi sababu anakimbilia kipindi au kwa sababu anakimbilia TV. So mambo mengi sana.
Lakini Omari, Uno ni number 1 on trending kwa Kenya. Pamoja na hayo yote ambayo unasema Harmonize ameyafanya, lakini bado Uno ni number 1 trending, number 1 on trending Kenya kwenye YouTube.
Ndio.
Hii imesababishwa na nini pamoja na madharau yote hayo ambayo Harmonize ameyaonesha kwa waandishi wa habari?
Ndio, ndio. Nyimbo ni nzuri, tusikatae. Nyimbo ni nzuri, tusikatae. Watu wataisikiza nini, ndio maana bado inafanya vizuri Kenya, maana ni nyimbo nzuri na watu wamependa, na bado ni kama hiyo wave ya kuwa ya hayo maneno ya waandishi bado ni kama hayajapata ule msukumo mkubwa, lakini wenyewe walikuwa wanalalamika sana na ni kitu ambacho kimewaudhi sana, na wanatamani sana yani wapate pia ile, waandishi wanatamani sana pia wapate ile support ya watu wa Kenya, waelewe ni jinsi gani pia wameudhika. Ndio maana unaona wanaenda sana kwa social media, wameandika kwa magazeti jana, wamesukuma kwa magazeti, kwa social media inasukuma. Though nyimbo yenyewe ni nzuri na mafans wamependa. Hata ukiangalia pia katika club pale alivyoenda, ilikuwa watu wanaisikiza, wanaimba, wanacheza cheza nini. Nyimbo ni nzuri, hatuwezi kataa. Ndio maana inafanya vizuri.
OMMY DALLAH, nakushukuru sana kwa time yako mchana wa leo kwenye Showtime New Chapter.
Sawa, shukrani.